Akasema sasa mtihani gani yoyote mimi nachoma tu. Mtihani rahisi kama huu. Mimi kwa sababu ya pesa afu nimeshaishi maisha magumu ya tabu, ya kulala nje miaka kibao, kusumbulika na yani kuwa kafukara kila siku na kuzalilika. Huo mtihani mimi naushinda yote, mimi nitachoma. Mimi nikafika pale ndani, naingia kwanza ni mshongo wangu na nakuta mamangu mzazi. Kwanza nikavuta, akasema ise, sasa utajiri kweli. Mimi nikafumba macho kanimbukiza ndi.
Leo tena tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika vitu anavyopitia au vitu ambavyo alipitia vinafundisha na vinashangaza kabisa. Na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu ngumu za kimaisha, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hani kubadilisha maisha yake, kuwa na usawa na watu wengine. Atatuambia anaitwa nani na ni mkazi wa wapi na ilikuwaje mpaka leo hii tupo naye sisi hapa Foxe TV. Kaka, habari mambo?
Fresh inakuwaje?
Kwema.
Kwema.
Okay, tunataka tufahamu unaitwa nani na mkazi wa wapi, mzaliwa wapi na mpaka leo hii upo na sisi hapa.
Mimi naitwa Eric Ford. Ukipenda niite Ford Miracle kwa majina yangu mawili hayo. Mimi ni mkazi wa Buguruni hapa.
Mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa mkoa wa Kagera.
Okay, Eliki, sasa tunataka tufahamu historia kabisa ya maisha yako mpaka ukatuambia kabisa kuna kitu ambacho kipo moyoni na unataka kukitoa ili mradi tu uwe huru katika maisha yako ya sasa hivi.
Sawa sawa. Mimi ilikuwa kama unavyojua maisha tunavyoishi kila siku, maisha mihangaiko kutoka huku na huku. Nimetoka mkoa wa Kagera, nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Maisha kama unajua maisha magumu, kuhangaika kwa kufanyaje ili upate riziki tonge liende mdomoni. Ya nikawa napitia maisha magumu kwa kipindi kirefu, miaka kadhaa. Maisha ambayo yalinipa tabu, yakanipa wasiwasi, kulala nje kila siku bila mafanikio yoyote mbele. Nilikuwa nafanya kazi Kariakoo Shimoni na kijana mmoja anaitwa Fred. Fred alikuwa rafiki yangu kabisa kabisa wa karibu, ambaye tuliishi vizuri kwenye maisha yote tulivyotoka mbali mpaka huko Dar es Salaam. Tulifanya kazi, tunafanya bosi mmoja kigogo, mtu wa Iringa. Yule bosi tulimfanyia kazi muda mrefu sana, akatupenda kwa ufanyakazi wetu, lakini tulikuwa tunaishi maisha ya tabu bila kipato kikubwa, kilikuwa kidogo sana.
Kazi ya aina gani?
Kazi tu ya kubeba mizigo, kuitoa store, kupeleka kwenye ofisini yake. Yaani kwa uaminifu zaidi tulikuwa tufanya kazi, lakini sio kwa kimafanikio zaidi. Ya tulifanya kazi muda mrefu sana pale, lakini mwisho wa siku akawa ametuamini, akatuelekeza, akambia maisha yako hivi. Nyie mtafanya kazi hivi mtakufa mpaka hivi hivi. Yaani mnaiba mizigo tu, hauwezi kupata chochote. Unamwamini Mungu kwamba Mungu yupo, lakini una chochote kinachoendelea endelea. Anatuambia hivyo. Hasa mimi nataka niwape siri moja vijana wangu wawili nimewapenda kusema nimefanya kazi na nyinyi miaka mingi takriban 6 inafika, lakini ukiangalia mfanya kazi na miaka mrefu hakuna kitu mfukoni. Maisha yako ndio kulala nje, pengine kwa msela hivyo hivyo. Si unajua? Ya akatuambia anatupeleka sehemu ambayo yeye alituambia tukujua sehemu gani. Ila anambia na mnataka na nyinyi muonekane kama mimi. Tukamwambia ndio, mbona tunataka. Tena tukafurahi. Basi wewe usijali, nitawapeleka sehemu mtaonekana kama mimi na mtasaminika. Sawa. Tukaishi siku za akatuambia nawapeleka. Atupeleka sehemu moja huko Iringa huko ndani ndani huko. Ambia nimefika ndo hapa nimewaleta. Kuna kipoli kubwa, poli kubwa. Afu ingia ndani na kutoka vijumba kama vitatu vinne huko huko. Akatupeleka tukufikisha pale, akatuambia kaeni hapo, mtamsikiliza ubabu atakachowaambia. Kila atakachowaambia ndo mtakachokifanya na ukitekeleza. Yapo. Yapo. Tumekaa naye kwa siku kama moja, tulilala mpaka asubuhi. Kesho yake ndo tukaanza kuulizwa, tukaulizwa, nyie ndo mmeletwa na huyu blaza wenu. Blaza alikuwa anaitwa Simon Masawe. Huyo blaza. Ya ambaye mmeletwa na blaza Simon Masawe. Pia ndio ndo anatuleta. Sasa nisikilize. Shida yenu ni kwamba mnataka na nyie mfanikiwe kama yeye. Tukamwambia ndio, na sisi tunataka tufanikiwe kama yeye, lakini ametuambia msaidizi wetu ni wewe hapo. Sawa. Akatuambia nitawapa mtihani mmoja ambao mkiufanikisha nyote mtakuwa mmefanikiwa wote mkiwa wawili. Tukamsikiliza, tukakaa naye pale tukamsikiliza vizuri alivyokuwa anatuelekeza.
Akasema kaeni hapo mpaka ifike jioni. Wakapika chakula tukala, kafika jioni. Akamwambia chukueni beseni hizo. Beseni, sabuni na doki, nendeni mtoni mkaoge. Mkimaliza kuoga kuna mto fulani hivi yani kama bwawa, lakini maji yanakuja naishia kama hivi. Mkaoga, mkaoge, mkimaliza mrudi.
Blaza yenu huyo aliyopeleka pale alikuwa tayari ashaondoka, nyie kawa.
Akatuachia yule mzee. Tukaenda pale, tukakaa, tukaoga, tukamaliza kuoga. Tukarudi na beseni, tukafika pale, akatuita yule mzee. Vijana wangu mmemaliza? Tukamwambia ndio tayari. Sasa tulivyochukulia ile kuoga, tukachukua labda yani kawaida tushaoga, tushamaliza, labda ndo tumemaliza, hapa ndo tunaenda kufanikiwa na sisi. Tulivyokuwa tuna yani tushamaliza kuoga ndo tushamaliza mtihani tunaenda kufanikiwa na sisi, labda maji ndio ya baraka, labda maji ndio ya nini, labda anajua yeye, sasa tujui. Tukarudi tukafika pale, akamwambia sasa mbona nilivyo hapa vyote havijakamilika? Ambia mbona tumevileta beseni hilo hapo, doki hilo hapo, ambia sabuni iko wapi? Akamwambia sabuni? Tumeacha pale pale tuponogea, basi haya ifuateni. Tukaondoka tu kufuata ile sabuni. Kufika pale, we bonge la chatu, nyoka mkubwa. Sabuni ipo katikati kazunguka. Mtu mshtuko, tukashtuka, tukakimbia, tukarudi kule. Bwana sasa inakuaje? Pale kuna nyoka mkubwa mzee wetu, sisi tutafanyaje? Na sabuni tutatoaje? Ambia mbona mtihani mdogo, unachukua sabuni na kuja umeshindwa. Basi nendeni mkalale, hiyo mtihani wa kwanza mmeshindwa. Tutaangalia asubuhi.
Ina maana ule ndio ulikuwa mtihani wenu.
Kwanza kuchukua sabuni. Tulisahau sabuni, si ndio alisababisha tulisahau. Hapo mimi sikujua kwa sababu tulifika kwamba nigee vitu nilivyokabidhi. Tukampa dodoki, tukampa beseni lake, sabuni ndo hatuna. Yaani sabuni ndo hatuna, kwa hiyo tukarudi kuchukua sabuni kule. Sasa ile ikawa da kufika kwa ndo ni mazingira tuliyokuta chatu mkubwa, nyoka mkubwa, yani sabuni ipo katikati tunaiona, lakini ukiangalia hivi yeye yupo kule unaiona. Kwa sabuni ile pale unaiona sana, ichukuaje? Unawaza labda nyoka atakufanyaje? Unajua nyoka anavyoogopeshaga mkubwa. Kwa tukaribia karibu tuliona sabuni, tukasema hiyo achana nayo, turudi tumwambie tumekuta labda yeye atatusaidia. Tulijua labda yeye atatusaidia, ambia mtihani nimeshindwa kwanza. Laleni nitamka asubuhi, zilikuwa ni siku 7 za kukaa kule, wiki moja. Laleni, kesho mkiamka mtapa mtihani mwingine, mkishindwa huo basi. Sasa mimi nikawa jasiri, nikasema kama kumbe ilikuwa ndo mtihani wa kwanza pale ningeingia labda nyoka yule alikuwa labda kama kitu cha kawaida, labda mimi nilivyohisi labda vile. Kasema mtihani mwingine lazima mimi nifanikishe. Lazima mimi nifanikishe, sitokubali kushindwa. Maisha ya taabu nimeshachoka. Nikajitoa. Ikafika jioni mida ya saa 12, saa 12 kule mkoani jua inakuwa lina zama kabisa. Kawa giza giza fulani, sio kama huku Dar es Salaam. Ikaingia kama giza giza fulani, tukatoka mimi na mshikaji wangu, ambia chukueni kama kisado kidogo kile. Mkanikamlie ng'ombe wangu uko pale na ndama, mjaze maziwa, mlete hapa. Mimi nikajua nyumbani kuna kamwaga hadi maziwa, sasa nitashindwaje? Mbona mtihani mdogo mzee, mbona anatupa mtihani midogo hii? Toto kama maziwa chap chap huyu. Hata awe mkali vipi ng'ombe mimi nitamtuliza. Akili zangu vile. Tukaenda mpaka pale kufika. Tunakaribia kufika sehemu ambayo nikikunja kona tu hivi tunakuta bonge la tembo, tembo mkubwa. Tembo huyo ana nini? Tembo huyo ana mtoto wake mdogo. Tembo mkubwa, sijui tembo na tembo namsikiaga mimi nimemuona live yani. Unamsikia tembo?
Yaani baada ya kumkuta ng'ombe mnamkuta tembo.
Tembo mkubwa, yani mkubwa tembo kweli, yani kaenda hivi. Mkubwa kweli kweli huyo tembo. Sasa mbona sio ng'ombe tembo? Ameshaambia basi tupite mbali, huyo tembo anaweza akatushambulia, tupite kwa mbali, tuzunguke tukaangalia mbele labda kuna ng'ombe. Tukaenda mbele kabisa tukarudi hivi, ng'ombe yeye ametulia tu anakula majani yake, tembo ametulia yule anakula majani yake. Wala yani ana tuangalie sisi wala labda kuhofia kwamba ni mkubwa mara kwanza tumemuona labda atatuzuru. Hiyo haikuwa shida, tukazunguka hivi tunaenda kule mbele tutafuta ng'ombe, ng'ombe mwenyewe hatukumuona. Ng'ombe hatukumuona, tukarudi kwa mzee. Tukafika tumwambia mzee, mbona ng'ombe hatujamuona? Sisi tumemwona tembo ana mtoto. Ambia ndo ng'ombe wangu mimi namfuga, mmeshindwaje? Mbona mnafeli mtano watoto wadogo mnataka watoto wangu? Hapa sasa mmekuja kutafuta au mmekuja kucheza? Aliyoleta kuelekeza kwamba kuna mitihani migumu. Huo wa pili huo. Huo mtihani wa pili. Tukawa tumeushinda na mtihani mimi na mshikaji wangu. Kushinda mtihani tukarudi, akasema kaeni hapa. Sasa hapo mmeshinda mitihani ni miwili hiyo. Tukae siku mbili mlale, nitapa mtihani wa mwisho ambao ni mgumu. Hapa tushamaliza kama siku 4, nda 5, nda 6 hivi. Tapa mtihani mgumu. Pale wanapika tunakula, sasa tuna gharama yoyote wala tufanye chochote, mnataka maji. Nini mnaletewa mnakula. Yeye alisemaje, mkifanikisha nyinyi Mtaniletea wenyewe, sitoza gharama hapa. Ukifanikisha wewe utaniletea, utakavyoona unapata hiyo riziki yako ndio utaniletea mimi, kwa sababu mimi najikubali. Ukifanikisha masharti yangu tu umetoboa maisha, umekuwa tajiri, umekuwa mtu wa kugopeka, umekuwa yani wewe ndio umemaliza, ni una shida yoyote. Mimi nikafikiria hivyo kweli, na itawezekana kwa maisha tunayoishi, iwezekane mtu awe tajiri hivi, awe tajiri kweli, yani awe tajiri ghafla. Yani nikasema labda mimi na hofu imani nayo kidogo sina, kwa sababu simuona bosi wangu ndo kanileta. Bosi wangu naye ana magari na manyumba, ana kila kitu. Ila nikavuta taswira moja ambayo ilinisumbua sana kidogo, kwa sababu bosi wangu alikuwa anakaa naye pale, anakuja ndugu yake anamwambia aje, ndugu yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja, anambia huyu kaka yake, huyu mdogo wake. Lakini ndugu wanavyoendana yani tofauti kabisa. Yani kama wako tofauti kabisa, ni kwamba huyu mbona ana mali, huyu yuko hivi, kwa nini na kwa hivi? Nikasema kweli hii ni kweli, kwa sababu mbona mdogo wake kwa vile yuko hivi ana mali nyingi afu ana kitu. Nikasema itakuwa kweli kwangu, nikajipa imani, nikasema hapa ni kweli, yani hapa ni kutoboa, hapa ni kweli, hapa sasa nisubiri wa mwisho huo, sicheze kabisa. Tukakaa kama siku mbili mbele, siku yake tunaamka asubuhi, anambia njooni asubuhi, kaeni pale, akatua kaweka kama mkeka, anambia wanangu hapa nawampa na ni mtihani wenu wa mwisho, kaeni, kila mtu ajiandae kufanya mtihani wa mwisho. Ukimaliza mtihani usimwambie mwenzako, na ukimaliza mtihani wako usimwambie mwenzako. Lakini mtihani ulikuwa ni mmoja. Mtihani alienda yule kaka wa kwanza kufanya, aliyetangulia yeye kwanza. Ambia unaingia kwenye kijumba kile pale kimejengewa hivi, afu ndani utakuta kuna kama sufuria, kisu sufuria kubwa ile la kupikia, ile sufuria imesambaza, ni imekaa kama mzunguko, lakini kuna maji pale. Kwambia ukienda pale, huu mkuki unaoona, ukifika pale utakayemwona yoyote yule yule choma. Akasema sasa mtihani gani yoyote? Mimi nachoma tu. Mtihani rahisi kama huu. Mimi kwa sababu ya pesa, afu nimeshaishi maisha magumu ya tabu, ya kulala nje miaka kibao, kusumbulika na yani kuwa fukara kila siku na kuzalilika. Huo mtihani mimi naushinda yote, mimi nitachoma. Ndugu akaenda akafika kule. Akapiga kelele. Mama yangu mimi si akarudi napiga anguka chini. Sasa mimi nikajua huyu vipi anashinda, yani nikasikia na mimi nikashtuka, nikapata na mshtuko. Ambia basi wewe kaa pale, usipige kelele, kaa pale tulia. Ambia mpelekeni akae pale. Ndio hivyo, mimi akanipa mkuki mwenyewe.
Mwenzako ndo alikuwa wa kwanza kuingia kwenye huo masharti ya kwanza.
Sharti yani ya mwisho, kwa masharti ya mwisho ambayo sharti ya mwisho tumemaliza, tukishindwa hapo atajua, anasema mkinichezea mimi nikishindwa hapo nitajua cha kufanya mwenyewe. Siku atasema labda masharti tushatoa sadaka. Ndio hivyo. Akashindwa. Alivyoshindwa akapiga kelele, akaongea akasema kama mama yake akija maanisha kabisa mimi kuelewa kama labda atakamchoma mama yake, sikuelewa. Mimi nikafika pale ndani, naingia kwanza nimshika wangu na nakuta mama yangu mzazi. Kwanza nikavuta, akasema ise sasa utajiri kweli. Mimi nikafumba macho kanimbukiza ndi. Kwenye maji naona damu nyekundu.
Kwani ulivyofika pale ulikuta nini? Hebu tuambie vizuri tena.
Kuta maji yani kama maji yanacheza cheza kwenye kisahani kikubwa kama sufuria, mfumo wa sufuria. Kipo kwenye kijumba chake hivi na hivi, alafu kuna minyasi nyasi kidogo huko. Ambia ukifika pale wewe unaangalia utakayemwona ndio choma. Kwa maji yanakuwa yanacheza cheza, naona sura inakuja uitambue vizuri. Maji yanakuwa yanacheza cheza hivi. Maji yanacheza cheza, kuna sura inakuja lakini huwezi kuitambua kwa yani kuitambua kwamba haya maji yanacheza, unatambua kwamba ni mtu ambao unamjua. Maji yakitulia akawa flat hivi ndio utaona sura kamili imekuja. Inaweza ikaja mimi kuja imefanya hivi mikono. Mimi nikachoma, kafumba macho kachoma.
Ilikuwa ni sura ya nani au muonekano wa nani?
Kwa muonekano wa mama yangu mzazi. Nikachoma. Nilivyochoma acha tu. Mimi nikajua nimechoma labda ile, lakini nimekuja huku nilikuwa na kisimu kidogo, haikupita usiku nikaona anko wangu mmoja ananipigia, ananitumia message, vipi mzima huko?
Kabla ya hapo, baada ya kuchoma tu pale, ukaona kabisa masharti ya
Akasema nendeni, akutuambia chochote. Nendeni mkalale. Yule akaanza kuniambia, akamwambia usimwambie chochote ulichokifanya wewe. Yeye akikwambia acha kwambie yule wa kwanza, wewe usimwambie ulichokifanya kwa sababu nilikuwa nishachoma mimi. Kwa hiyo tulivyoingia ndani kulala, mimi sikumwambia nilichokifanya, labda nilikuwa tu niko mnyonge. Akasema basi kama hivyo labda nimechoma, sijamchoma mimi mama yangu, labda nimechoma tu ile nani tu picha, sikuwa na pressure yoyote wala sikuwaza hilo swala, yani sikuliwaza kabisa kwamba labda nimemchoma mama yangu, yani nilikuwa na hofu kidogo, lakini sikuwa na hofu kama nimaanisha kwamba nimemchoma mama yangu mzazi. Umeelewa?
Yani nilikuwa na hofu kidogo, lakini nilikuwa na wasiwasi. Moyo unadunda enda mbio, labda sasa mbona niangalie maajabu yatakutoka vipi, au ndo maajabu yangu ya kufanikiwa maisha yangu. Kufanikiwa maisha yangu yote, yani kaa tunaishi na waza usiku usingizi sikupata kabisa. Alfajiri saa 12 mimi natumia message. Anko vipi? Nikamwambia anko fresh. Nikamjibu. Anakwambia aliniambia usipokee simu yoyote mpaka nitakaporuhusu pokea simu. Ila tumia simu lakini usipokee simu kuongea kwenye nyumba hii. Kwa hiyo huwezi kupokea simu, nitakupigia utamjibu niko sehemu, niko hivi hapa, tulia nitakutafuta. Kwa hiyo huwezi mtu kumtafuta, kwa yeye mtu alivyoelekeza. Lakini sio sharti yake asema hivyo kwa utaratibu. Nikawa nimechat nikasikia message inaingia. Message kuingia na ikawa inasema anko vipi mzima huko? Ambia mimi mzima. Nyumbani wazima? Una taarifa zozote? Ambia sina taarifa. Basi subiri nitakupigia baadaye kidogo. Akawa nitakupigia baadaye kidogo, akawa kwa tunachat kwenye message. Aya, akaja akapiga simu sikuipokea kwa sababu alikuwa ananiambia nisipokee simu pale. Ambia shika simu yako, baadaye akambia sasa wewe nenda. Wewe nenda. Ila akaniita mimi akakaa hapa. Huyu usije ukamsaidia hata shilingi 10 yako hata moja. Yaani usije kwenye hela zako ulizokuwa nazo zote usije ukampa shilingi 10 hata hii moja, yani shilingi 10 moja hata usimpe hata, yani hata vipi mkute kwa hali gani.
Huyo rafiki yako.
Akikuita anambia fresh, unapita ni kama hujawahi kumuona, hata kama tunajua atashangaa, lakini usijali, ndo la kwanza hilo. Sasa mimi nikamwambia la kwanza, mimi nikamuuliza sasa mbona nipa nini hela sijaziona? Akaambia hela utaziona. Nikamwambia hela sijaziona. Basi mpigie bosi tutumie nauli ya kurudi. Akasema tulieni. Lakini nilivyokuelekeza tuku mimi na yeye yule kaa kule. Tukawa tumeondoka mimi na yeye, akatukaa tumetoka kula mzee tukaja mjini tena. Na sisi tulifikia Ubungo.
Okay, sasa baada ya pale nauli unasema ulikuwa huna. Mliondokaje ondokaje kule kijijini mpaka huko urudi tena huko?
Yeye alitupa nauli, yeye alitupa nauli akatupa na hela ya kula. Lakini sio kwamba nauli tulikuwa hatuna kabisa mfukoni, hauna kitu chochote kile. Una yani naomba nauli sina ili bosi atume, tutaenda kwa tunajua tunakufanyia kazi bosi tena kule kule. Tumefika kule, yani tumetoka kule ndio tunakuja huku. Tunaingia mjini tunajua tunaenda bosi kufanya kazi tena labda tutapata hela hapo hapo. Kwa sababu kati tulikuwa tumetolewa na bosi pale akatupeleka kule. Lakini bosi hivyo kwa sababu tulikuwa tunakaa karibu tulikuwa tunamueleza shida zetu, akasema basi hao niwasaidie, labda ndio alivyoamua vile kutufanyia vile alivyo sema anatusaidia. Tunarudi Kariakoo. Tumefika tukafika Ubungo pale, tukawa tumepanda mwendokasi mpaka Kariakoo. Kufika Kariakoo bosi wetu akatuambia sasa hapa wenyewe mshakuwa tayari. Naona mko tofauti. Kwa hiyo hapa mwezi kufanya kazi tena. Mimi niko pale pale, alitokea baba mmoja, yani ana asili ya tuseme kama wa Morocco, wale wa Morocco, yani hawajui kuongea Kiswahili vizuri. Na ananiambia kuna nataka kijana mmoja, yeye bosi akanionyesha mimi, mchukue huyu hapa. Mchukue huyu hapa. Akanionyesha mimi, tuenda kupakia maboksi kutoka Mnazi Mmoja, alikuwa Kanga, maboksi ya Kanga hivi. Tunapeleka airport. Ambia tafuta gari wewe, mimi gari sijui, nikampata kijana ambaye gari zinapatikana kule. Tukapakia mzigo, tukaupeleka, tupeleke airport huo mzigo kwenye gari. Lakini tunakuja tunarudi, malipo tushakubaliana sisi, tulimwambia shilingi 70,000 usafiri kutoka Kariakoo mpaka kule, usafiri tupu, afu kubeba atatufikiria na ile. Sababu afu mimi nishasema 70 hivyo, hela niona nimetaja kubwa kwa sababu alisema mimi nataka shilingi 25,000. Nilikuwa kana 45 pale juu, afu hajatupa hela nyingine tofauti. Tumefika tu. Tumepeka mzigo, tumefika ndo anatupa hela yetu. Kwanza katoa hela ambaye akampa yule mshikaji, akatupa hela yangu, mimi nikamwambia shikaji shika hii yote kwanza. Yaani nikaona kama ile ya usafiri yote nikampa yule driver yote usafiri. Anambia sasa ndogo njoo. Ambia lakini kashamwambia nisubirie pale kwa sababu hela ninajua ndio hela yangu, yani nimepata leo kwa sababu 45 naipiga mahesabu, hata nichukue 40 yeye achukue 30, hamna shida. Akaambia njoo, akaniambia njoo, akaenda pale. Ndugu wangu fanya kazi kwa uzuri sana. Chukua hii na wewe chukua, itakusaidia. Naona unatabika sana kwa sababu 200,000, 200,000 10,000 10,000 20, akawa amenipa. Akawa amenipa. Alivyonipa akanipa 200,000 hiyo boss. 10,000 10,000 20, nikawa nimezihesabu. Nikaziweka mfukoni. Sasa mimi asikukataa hela tena, unakataa, unaweza kukataa hela wakati hujashika 100,000 na miezi mitatu.
Ukataa?
Nakataa 200,000, kaeka mfukoni kwanza, kaitia hapa, katoa sikutia mfukoni, nikaibana ni kama naibana hapa, najua labda lugha tansachi, kaja kaibana kwenye nguo ya ndani hivi, ikakaa. Nikamfuata yule mshikaji mbesa, nikawa na ujasiri wa kumfuata kwa sababu nishapata hela, lakini nimfuate anipe na hela yangu. Akasema mimi sasa nitakupa 40, ngoja mimi nichukue 30. Nikawa na 240,000 mara ya kwanza. Sasa siwezi kwa decide, ikawa ndefu sana. Ikawa zinakuja dili kama hizo za kila siku, nikakuta mimi na frame nishapata hela, nimehela nimekuwa nyingi yani bila kutarajia, lakini mshikaji nikutana naye, nipe mchongo na mkataa, yani nipe mchongo na mkataa.
Ina maana rafiki yako huyo ulishaambiwa kabisa kwamba usimsaidie chochote, na ndio maana ulikuwa unamkataa. Na ulikuwa na ukaribu wote katika hizo biashara ambazo tayari ushaanza kufungua katika hizo frame. Ina maana hata akitaka kuja kufanya kazi pale kwako ulikuwa umruhusu.
Mimi nilivyoambiwa yani simsaidie kwa msaada wowote, yani msaada wowote ule. Sio kwa shilingi 10, sio kwa msaada wa kula, sio kwa msaada wa kuvaa, sio kwa msaada ule wowote, yani labda salamu tu. Mtu ashakwambia salamu, si unajua tunasalimiana. Unaweza kukuta nakula chakula changu sikile nikakatalia nikakimwaga hadi chini kwa sababu ushaambia kwa msaada huo wote. Nitakuwa nimevunja masharti ya kwanza. Nimevunja sharti la masharti nilopewa. Nitakuwa nishavunja hilo la kwanza. Lakini na mimi kwa sababu nishaona hela na inaingia, mimi nilikuwa nasemaje nitamsaidia, nikipata hela nitamsaidia, lakini nikaona hela naipata hivi afu nikimsaidia hela ikapotea kama itakuwaje? Kwa hiyo nikawa simsaidii. Hapo sasa taarifa za nyumbani toka na kama nakumbuka nilivyoambia kule nilitumia message.
Baada ya hapo, kabla ya taarifa za nyumbani, tunataka tufahamu, baada ya kujiona wewe umeanza kufanikiwa na rafiki yako hajafanikiwa, haukuhisi chochote kwamba labda mwenzako alishindwa masharti?
Mimi nilihisi hivyo, lakini nilikuwa nasikilizia kwa sababu wananiambia nisipige simu nyumbani miezi mitatu, ila mimi nisipige simu nitakuwa napigiwa, nasikia. Kwa hiyo nitumie message mimi nijibu, siwezi kwanza habari zenu nyumbani mja, hiyo haikuwa hairuhusiwi. Kwa hiyo nilikaa bila kupiga simu wala kutoa taarifa zozote miezi mitatu, yani mwezi wa tunakaribia kufika, hujakaribia kufika mwezi wa pili pili hivi, mimi nipigwa simu na mjomba wangu yule yule, anambia habari yako vipi? Anambia safi. Lakini shazuiliwa ndani ya miezi 6 nisiende popote, nikae hapa Dar es Salaam, yani nisitoke kwenda simu yote. Mpigiwa simu na yule mzee. Yule yule ambaye alinipeleka huyo, sina mawasiliano naye tena, yani tunapita ndani akaniona hapa sasa akapita na mimi nikapita. Tukakutana tunaenda kufanya biashara hivi na hivi na hivi. Hamna kali yako. Yani tunapishana, yani sili kwa bosi kama watu wanaona na huyu dogo alikuwa anafanya kazi hapa lakini niko mtaa mwingine, lakini tunapishana labda tukutana mtaa fulani, lakini tunapishana ile sema na labda nisaidie hivi kumuuliza kitu chochote, simuulizi, sina mpango naye tena. Mimi nafanya maisha yangu na anafanya maisha yake. Lakini sasa hapo kwa mimi siwezi kwenda nyumbani, yani siwezi kutoka, lakini nikapata taarifa mbaya ambazo taarifa zikanipa wasiwasi. Vipi? Umeongea na mama yako? Labda sijaongea naye. Sasa alivyotaja mama yako, mimi nikavuta taswira yangu nilimchoma ujue kule, afu unakuaje? Ambaye naongea na mama yako au yule ndo alikuwa ananipa imani nini? Kama siongea mbona miezi imepita afu sisikia tatizo lolote. Labda mimi wasiwasi wangu ule. Baadaye napewa taarifa, sikupewa taarifa mtu nyumbani, kupewa taarifa mtu baki, ambia nimepata taarifa wewe mama yako kafariki. Sasa mimi ikabidi hapa sera, anasema mama kafariki afu ila sikuwaza kama nimemuua mimi, nilichowaza nikasema mama kafariki, lakini mimi kama ningemuua singekufa siku ile ile. Umeona? Mimi sijamuua, labda mama kafariki, lakini na wasiwasi, lakini na nafsi yanisuta au mimi ndo nimemuua. Sasa nilipopewa taarifa za kushangaza yale nayo, nikamwambia sasa mzee, nikampigia simu kwa namba yake vizuri na wasiliana naye. Vipi, naendelea vizuri? Naendelea tu, wewe ukiona tu umefika sema hapa utakuja, wewe utarudi mwenyewe huku. Ukiona hapa kweli yani umekuwa utakuja mwenyewe. Ambia sasa mimi nikabidi nimpigie simu mzee, vipi sasa hapa nina msiba na taarifa mbaya, mama yangu kafariki, nitakiwa niende msibani. Ya akanambia kama nilivyokuambia miezi 6 ikikamilika nitakiwa kwenda nyumbani. Hapo sasa nikajua kweli mimi ndo nitakuwa nimesababisha. Na hapo mamangu anakufa, hela iliingia nyingi, yani hela nilipata hela nyingi, yani
Baada tu ya kupewa ile taarifa mama amekufariki.
niliingiza hela ndefu, lakini watu wanashangaa hela ndefu. Akawa nimenunua na kigari cha kutembelea. Yani mamangu kufa huo nikapata ile gari ya bei rahisi, afu kadi zote nimepewa ni kwa ya mtu yani ameenda sui kwenye maslot sio manini, kaja kaliwa sui kamari kama kaliwa, akawa anatafuta mtu kununua gari hapo hapa, anadai watu wamshika. Anunua gari ya bei rahisi ya kuendesha, umeona? Bei rahisi gari nimenunua bei rahisi, yani ikaingia tu kama ni kitu kinaingia bure.
Sasa Eric, tunataka tufahamu, baada ya taarifa zile za msiba, haukujishughulisha na chochote kwamba labda Nyumbani utoe pesa yoyote ya msiba au labda uende na hujatoa sababu yoyote kwa nini wewe hujaenda msibani.
Nilichokifanya mimi nilibadilisha, nilivyoambiwa vile usitoe shilingi 10 hata moja, yani usitoe shilingi 10 hata moja kwenda kule. Hela yako isitumike kwenye swala lote la msiba. Isitumike. Itakiwa kutumika hela yako. Wewe cha kufanya ni kata mawasiliano, kama unawasiliana basi jizuie usitume hata shilingi 10. Wewe hali yako ni mbaya, uweze kuja. Ndio jibu nalo hapa. Lakini wewe hali yako ni nzuri. Ni nzuri, mimi naona na najua, ananiambia hivyo mzee. Unaweza ukaenda na ukarudi, lakini hakuna kwenda. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale, lakini nikawa nimeona hii aibu kama mtu ananipigia simu ananijua mama kafu kuku, kabidi nibadilishe line kabisa, nikaichoma line nikaweka line nyingine. Kwa hiyo nikawa kila tu nasuta nafsi nafanyaje, machozi yanataka kunitoka nalia na sasa nika sasa niende au niende kabisa kwa. Lakini mwisho wa siku nikakaa mistake ikaisha. Hapo na hela kibao nilikuwa sija kupanga chumba, mimi nishapanga chumba, sasa sio chumba, nilipanga chumba na sababu upande. Baadaye nikapanga nyumba nzima, nikawa na mwanamke, nikawa nakaa na mwanamke hapo karibuni, yani karibuni karibuni. Mama hapo nikaa na mwanamke ambaye nilikutana naye, akaona ngoja nikae na mwanamke kwa sababu hela ya kutumia ipo nini. Nikaa nimekaa na mwanamke lakini sio kuoa. Nimekaa naye, maisha yanaenda mazuri kabisa. Sasa miezi 6 ikaisha, akanambia sana kuruhusu. Lakini kuhusu ukienda naweza ukalenda mkoani, lakini usikule usihusike na masuala ya msiba wote. Sasa mimi akili yangu katuma msiba si ushaishaga kuna masuala ya msiba. Nimefika kule nikamwambia nilikuwa na shida, lakini nilipofika kule kwetu kwanza nilikuwa na hela.
Ulifika?
Nilikuwa na hela yani. Yaani kwanza unajua kijana hela, lakini unaweza kununulia watu ukawapa watu hela, ukanunulia watu labda vipombe vinini, watu kama na nini, watu wanafurahi, umekuja ni msiba ule ukawa umesaulika kimtindo. Sasa kimtindo msiba umesaulika, na mimi naona furaha na familia yangu haijanilaumu, kwani ukuja kumzika mama yako, nishaenda pale nishaweka yani vinyasi nyasi nini na nini, ikawa nishamaliza, nishaweka mchanga dongo dongo. Ikawa nishamaliza. Sasa ambia hela yako isitumike kwenye kuhusu masuala ya msiba hata huu. Sasa mimi hilo nikalisahau, nilisahau, nimekaa kule sasa nikasemaje, kwa sababu na hela mamangu na kafariki, afu mimi wasongo na wasi, yani kwa sababu na siwezi kutamka, jamii itanichukuliaje kama naenda labda kwa mganga nikamchoma nikapata hela. Kama mimi tunazotumia watu wanafurahi, kijiji kinafurahi, watu wanajua ana hela sasa hivi katajirika nini na nini, lakini mama alikufa kwa kuumwa, si unajua. Kwa hiyo nikawa zile hazijanijengea ile, lakini hofu yako nayo mimi moyoni nasema mimi itakuwa mimi. Hasa ngoja mamangu huyu, kwani mjengee tu kaburi. Mwana mjengee tu kaburi lake lijenge vizuri. Katumia gharama kubwa kujenga kaburi ile, nenda kama 1,200,000 kaburi tupu. Asema hela ninayo. Kwa tu mamangu amemjengea hivyo. Sasa hapo nakuja mjini kila kitu kianza kuharibika.
Baada ya kwanza tu kumjengea mama.
Vizuri, kaja mjini. Narudi mjini nikakuta kwanza ofisi yangu ilibomolewa, kaibiwa store. Ofisi ya kuibiwa store ndio iliibiwa kila kitu. Store ambayo kuna kama mizigo. Kama imeibiwa kabisa ya store, sina hata kumi. Sikuwa hivi. Kwa nikipita sehemu mwenyewe una nini una lazima ushangae, sikuwa hivi unavyoniona. Yani ukutane kwa hivi, sikuwa hivi hivi ni kwa sababu baada ya kubadilika. Nikawa labda ukasema labda wachukua uhalisia huyu ndo sikuwa hivi, nilikuwa niko smart sana. Smart yani kwamba hata nikipita sehemu kwanza mtu ananiogopa, yani mtu ananiogopa, yani usmart wale juu, yani mtu anaogopa kabisa, anajua huyu. Lakini hapa baada ya kutokea ndo nikawa hivyo unavyoona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza mpaka niko hai. Mpaka nipo hai. Nikakuja kule store imeibiwa, nikaanza kufanya kazi, sasa vitu vikawa vinaenda kinyume, hela kama ilivyokuwa naingia mimi najua natoka kule nitaingiza hela vile vile ninavyokuwa naingia hela nakuta sababu naweka pale. Nikawa nafanya biashara pale, lakini vitu haviendi vizuri. Kama nilivyokuambia, nimekuta store yangu imeibiwa. Nimekuta store yangu imeibiwa store. Store yangu iliibiwa yote, store ya mizigo ya gharama zaidi ya milioni 5, milioni 7, milioni 8, ilikuwa kama milioni 10 hivi, yani kalala chini kwa tathmini, kwa sababu nilikuwa naweka sasa, nafungua mwenyewe, hamna haja kwa sababu kuta imeibiwa, hamna vina vitu vichache sana ambavyo hata vifiki hata labda milioni 1 vifiki. Hela mimi nilikuwa na sasa, akawa anakuja majanga tofauti tofauti tofauti. Sasa kwa sasa hapa sasa hatua ya mwisho mimi sikuwaza kama nilikosea chochote, niko vizuri na mshikaji yule, nilikuwa simsaidii kweli, hata na ndugu zangu, yani mtu ambaye nilikuwa niko karibu naye, ambaye nilikuwa na naye, na wale marafiki zangu nilikuwa sina urafiki nao karibu, yani wote ule, yani wa kujenga mazoea tena, nikawa nimekataa marafiki wote, kwa sababu naambia watu ambao unajua nakujua vizuri, kataa nao mazoea akata kabisa. Na mimi nikalifuata hilo hilo. Kwa hiyo mtu ambaye nilikuwa naye yani usimjali sana chochote, ngawa ni wote hao, sikuwa mtu ambaye sikumsaidia hata mmoja, yani hao watu wote, hata mmoja hata huyo sikusaidia. Kwa hiyo nikawa nimeendelea kuishi.
Baadaye vitu vikaanza kupotea. Sasa ikabidi nimpigie mzee, mzee vipi? Mzee vipi? Nikampigia simu akapokea, sasa salama vipi? Mimi nilikuwa nataka nije tu kushukuru, akasema usije. Usije kabisa.
Yule mganga ndo anamwambia hivyo.
Ambia mzee mganga, ambia usije kabisa, naye akamwambia nataka kuja kushukuru sababu nimeona hela inapotea alafu sijaenda kule. Sasa nikasema ila ndogo ngoja nipeleke hata hiyo kidogo. Umeona? Akamwambia usije kabisa. Usije, yani usikanyage huko kabisa, ushavunja masharti nikwambia kwenye msiba wote usigaramie. Fanya vyovyote vile, tumia pesa lakini usigaramie msiba mpaka hata sekunde hata hii. Kwa nini umejenga kaburi? Kanitajia vile. Aisha, ndo kakumbuka. Ambaye mamako ulimuua mwenyewe, akaambia ukweli hapo hapo sasa hapo ndo kajua kwamba mamangu nilimmuua mwenyewe. Umeenda kujenga kaburi la nini? Sasa hapo ndo kashtuka nikawa nimewaza ni sasa. Akasema sasa mzee mimi nakuja huko basi utanipa masharti mengine maana naona mbona tofauti, yani kama mimi naenda kwa chichiza yani mpaka vitu vikapotea sina kitu, yani kama nimeanza kuishiwa kama ambia usije, ukija huku wewe subiria utaona mwisho wako. Akabidi nisiende kweli, nikasubiri, nikamfuata yule mkaka, akamwambia vipi? Umeletwa nini? Shida yako nini? Ile mshikaji alinipeleka yule. Ambia hivi na hivi, niambia pisha toka kwangu. Yaani akaja ongea na mimi chochote kile, hata kunipa nani? Yaani ushauri ule hakunipa. Kuona ile tulikatana ni kabla kunipa ushauri wowote. Kwa nikawa nimekaa pale, maisha yakawa magumu, yakawa magumu, yakawa magumu, yakawa magumu. Yaani vitu vyote vikapotea. Lakini sasa kuna wale labda unasema mimi hasa nimeshafeli nitaenda wapi yani. Kama labda mimi nikajitoa kwa sababu nishakosea sana, labda nishamuua mamangu mzazi na voice, yani nahisi ni mume kwa sababu mimi ndo nachoma, alafu nilivyojenga kaburi ile ndo nilipotea, nikawa akasema sasa hapa sina jinsi, nikawa sina kitu chochote yani kigari kile kilikuja kinimpa mshikaji yule kikagonga. Kiligonga kile ikabasti basti chote. Kawa kimeharibika, kwa alikichukua akipeleka polisi. Ila kutokana na misando imeanza ni kwa yale naanza kupotea, sikukifuatilia nikiacha huko huko. Hadi leo ninavyokuambia kiko polisi nikiacha huko huko. Kituo cha Msimbazi pale. Kuna gari nilikiachaga huko huko, walikibeba mpaka Msimbazi, sio mpaka wapi, ila mimi sikufuatilia tena kwa sababu nilikuwa naona vitu viendi kwa kunyoka. Sasa nikakaa nimekiacha huko. Kwa hiyo nikawa nimeanza kurosi yani kwenda chini. Yani kama sasa narudi maisha yale yale ya nyuma. Alafu isitoshe mago ananiambia ndo umemuua wewe afu namjengea kaburi. Hiyo inanisumbua ninakuwa kama chizi naanza kudata. Yaani kama za kudata. Kwa hiyo nikawa natumia vile hela lafu lafu, yani sieleweki hela kaisha, yule demu kwa nakanaka nikimbia. Yani nikawa nimeanza kupotea tena, kasikia mtu ananiona huyu vipi? Huyu chizi siku hizi.
Kubahatika kupata mtoto na huyo mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye?
Sikubahatika kupata mtoto. Sikubahatika kabisa. Akaa amenikimbia. Nilikuwa nakaa naye huyo, mimi nilikuwa nakaa naye Sinza yule mwanamke. Sinza nilikuwa nakaa Sinza, lakini nishangu kale. Lakini sikubahatika kuna kwani kuanzalia mtoto. Tulikuwa tunaishi tu yani kwa raha, kwa starehe, kwa sababu hela sipo. Uzae unaweza kuzaa hela ilikuwepo, so kwanza nitazaa baadaye, ngoja tu nifurahi na mke wangu.
Haya sasa, baada ya maisha sasa kuanza kurudi nyuma kama kipindi ambacho unaanza kuwa haso. Tunataka tufahamu hiyo movement yote sasa mpaka leo hii upo hivi, sisi tumekukuta.
Yani maisha yalivyoanza kubadilika. Yalibadilika, nikawa sasa nikawa nimehama mitaa ile ambayo nilizoeleka kwa sababu ya aibu aibu, si unajua. Nikawa nimehama Sinza, nimeenda sehemu nyingine tofauti. Na hisi nilihamia njia panda Kigogo pale. Unapata kama unaenda Magomeni hapa. Unashuka chini unapanda yani njia panda.
Lini kule chini kabisa.
Kaa nimehamia kule yani. Sikuhamia kwa kwenda kupanga, yani kama vitu vyote nimeanza kuviuza, nikawa nimeviuza tu kana nachanganyikiwa, nasema sasa akawa sina simu kwanza, lakini watu walikuwa wananitafuta. Mtu ngea kutana jana kusimamisha piga story, vipi imekuwaje? Mbona uko vizuri, umepambana, unapambana, unajituma sana, unajituma na unajishughulisha, unaanza kumbe mizigo leo unakuwaje hivi, umeanza au demu ule akuchanganya kuroga. Ulikuwa unakaa naye, labda atakuwa amechukua mali zako zote. Kwa sababu gani? Mimi naona uko sawa kabisa, mtu ananipigia story kama hizi zinaniuma, afu nakumbuka anachokifanya fanya nyuma, najua demu ana hatia, japo kwa nao analaumiwa. Umeona? Kwa hiyo nikawa naona najificha hadi watu yani wasinione. Yaani nikikaa natoka hapa nenda pale, natoka hapa na haya, mtu anaanza kaza, nikaa nimekaa maisha hayo, lakini sikupiga simu tena kule, nikapata kwa mzee, ila nikataka nipange safari niende, kwa sababu napajua nitaenda pale, mimi nitajua nitafika kule. Lakini akili nyingine nasema usiende. Akili nyingine nasema niende kule, labda nikarudi tena kama mwanzo. Akili nyingine ndio hivyo, nikaa nimekaa ndio nikaa nimeishiwa kila kitu. Yani nikabaki na jina lile ukisikia ukipita pale naitwa Eriki, naitwa fulani, mtu akujua jina lako Big Boss, tajiri mtoto. Ile majina hayo yakawa yanapotea tu, yani yanapotea.
Mpaka sasa hivi umebaki na jina gani?
Jina langu halisi hilo hilo tu Eliki, yale majina ya utani, yale ukuta kwenye shangwe labda kwenye mkutano watu wanakula starehe, wakikuona tu wanaamka wanashangilia, wanafurahi, hivyo vyote vikawa vimeisha.
Utajiri huo ulioupata ulidumu kwa muda gani? Kwa miaka mingapi au kwa miezi mingapi?
Huo ulidumu labda ulidumu tu, yani ilikuwa utajiri wa haraka haraka, ulidumu kama miaka nahisi kama mmoja na miezi kama miwili hivi. Hivyo hivyo yani ndo au kudumu sana, lakini ikawa wajua kichwani nyuma mpaka leo nishampoteza mzee wangu, lakini ikawa sina.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa utajiri ukawa ni mtu mkubwa sana. Lakini baada ya siku ngapi sasa baada ya kutoka kule nyumbani na mambo yakawa yamepotea kabisa?
Kama nilivyoambia, baada ya miezi 6 niliambiwa nisiende kule. Ilivyoisha miezi 6 tu mimi nikaenda kule. Sasa nilivyorudi ilikuwa kama mwezi wa 7 unafuata ule mwezi wa 7. Ile miezi iliyofuata labda miezi 6 mingine mbele yote nikawa nimerosti, yani nimerosti kabisa. Nimerosti yani sina kitu chochote kingine kile yani cha kunisaidia. Ndio maana nikwambia nimehama kule nikacha kigogo, nikana kigogo ile najificha watu. Sasa mwisho wa siku nikawa naishi maisha yale ambao nipo Dar es Salaam, lakini hakuna mtu anajua nipo Dar es Salaam, najua walipoteleaga wapi. Hivyo hivyo.
Okay, mpaka leo hii upo hapa Buguruni.
Hapa sasa hapa nitakwambia mpaka nakuja sasa kuonekana tena mbele za watu. Sasa mimi nikaweka imani, nikasema nishakosea, nishatenda dhambi, na maana hapa ni kuokoka na kujipa imani, yani kwamba hapa sasa narudia Mungu wangu, nishafanya makosa, namrudia Mungu wangu. Na ni kweli nimeinuka kidogo, sio kama ile hela ambayo nilikuwa naingia tu bila kuifanya kazi ile, naingia tu naona ufanya kazi kidogo ya kibao. Napata hela yangu riziki, lakini nishafanya kosa, shamba naomba mamangu alipolala anisamehe. Mimi ni kwa sababu ya ngumu ya maisha na umaskini tuliozaliwa nao kwenye familia yangu. Sikutarajia kama nitakuja kutenda kitendo kama nilichokitenda, lakini kisha nikuta na kinaniumiza sana ninapokuambia. Na ananisamehe alipolala, ana dhambi, mimi ndo nitabeba dhambi zake zote. Mimi hapa sio mimi nitabeba dhambi zake zote. Kwa sababu kama mimi naenda motoni kwa sababu mamangu, kwa sababu nilifanya kosa, kwa sababu ana sasa dunia au kwa sababu kutaka vitu vingi, basi mimi anisamehe. Lakini kama mnavyoona najishughulisha hapa mtaani, sina kitu, ndio hivyo hivyo maisha yalivyokuwa. Hadi mnaniona hadi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi hivyo hivyo, lakini kuna taarifa nilizopewa, nimesahau kitu kimoja. Taarifa nilizopewa, ainipa miezi miwili, hapa ndio kashtuka, nipa miezi miwili, akasemaje? Nakupa miezi miwili ya kuwepo duniani tena. Au ukatumikie kuzimu, sui. Ananiambia sui kuzimu, afu kanambia kuna jambo lingine unaweza kufanya msekule wa bosi wako yule yule. Alinipa onyo hizo tatu tu. Kwa hiyo zile bosi wangu yule wa kwanza nipeleke kule, ndio nitamtumikia kule kama kumbeba mizigo, lakini kama sionekane kama binadamu wa kawaida. Kwa hiyo zile ndio zikanipa hofu, nikawa na hofu, nikasema ngoja nimrudie Mungu wangu, nikawa na imani kubwa, nikasema hapa sasa nikilala napambana na kwa sababu aliniambia hizo tatu.
Ili nipone inakuwaje?
Akasema sasa hapa basi na mimi napotea, mamangu ashapotea, basi na mimi napotea. Kwa hiyo ndipo nikawa na imani kubwa sana ya kujijengea, nikilala nasema hivi hapa. Kuna kumbe ukiwa na hela ni kwa nalala bila hata kuomba, ni si kuamka naomba naondoka, lakini niko nalala naomba Mungu nalala nilinde kwa leo. Nikiamka asubuhi nimeamka salama, basi nilinde na mchana huu. Yani mradi siku zinaenda, mwisho siku naona naanza kurudi kidogo na mnaitwa mtu nifanye kazi kidogo pale napata 500, 500, 100 hii kidogo, maisha yakaendelea tena na mpaka leo. Lakini mimi nataka niwashauri watu, niwaambie kitu kimoja. Usione mtu anaishi au anatembea na mali zake. Usitie tamaa, acha upate Mungu alichokupangia. Acha upate Mungu alichokupangia. Kubali kuishi na ulicho nacho hicho hicho. Kubali kuishi na ulicho nacho hicho kidogo. Kubali ndo chako, ndo chopangiwa. Ukikosa leo, ukashuka leo ukapanda, rizika na kubali. Usiingie tamaa za kitu umeona bosi wako na kitu, rafiki na kitu, ukataka na wewe kama yeye. Ayo hivyo, maisha jifunzeni. Na hiyo kosa nilifanya na story rudia tena. Kama hata tokei vipi? Mbona naishi kwa furaha sasa hivi na amani? Sipigi simu za vitisho. Ndio hivyo.
Okay. Miaka imesonga, miaka imeenda. Ndugu zako ulishafilisika. Wanajua kabisa ndugu yetu alishakuwa tajiri Dar es Salaam, amepambana na alikuja hapa amerudi na pesa, kajengea kaburi ya mama yake kwa gharama zake kubwa sana, milioni 1 sio haba. Walishapata taarifa kwamba wewe ndio ulisababisha kifo cha mama?
Hilo labda watajua leo. Yaani watajua leo kwa sababu nimefika, kwa sababu nimerudia Mungu wangu, leo ndo talijua. Labda unavyotaka wananiona kama hivi mmekuja hapa, labda wenyewe wakiniona ndio kwenye vyombo vya habari watajua kwamba leo mimi ndo nilisababishaga yote, kwa sababu hapo watanisamee mimi hapo. Ndio maana nikasema nitazibeba dhambi zote za mama Yangu mimi hapo lawama tena nikizibeba ni mimi. Hapo watajua ni mimi kwa sababu wenyewe walisi labda nilivyofilisika wasema huyu laana labda mamake uko na hela hivi unamwaga kijijini umeshindwa kuja kumzika mama yako unakuja kumjengea kaburi mama yako mzazi. Laana ya mamake ndio maana uko hivyo yule, yani walichukulia ile laana ya mamake ndio alikuwa anachukulia. Mtu anakwambia wewe una laana ya mamako, wewe una laana ya mamako, mtu anakwambia una laana ya mamako, angalia umeona ile mamako kumzika na ulikuwa na hela uko Dar es Salaam, kwa nini ukuja kumzika msibani wake? Umesubiriwa wewe mwanae, hujaje kwa sababu gani? Umeona? Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa mimi nikasema hapa sijai kumwambia mtu yoyote. Nimewaambia nyinyi, yani nimefunguka leo. Na sijai kupiga story, nimefunguka leo kama liwaro na leo kama nimevunja shati lingine basi mkisikia nimekufa kesho, nimekufa kesho tukutu basi na hilo nimelivunja. Kisikia kwamba mtu yoyote nimeongea leo mbele yenu nyinyi hapa.
Kwa huru kabisa.
Kuwa huru, nataka kuwa huru kwa sababu shako nimeona naendelea kuwa huru sasa. Naanza kuwa huru sasa, kwani kujibana tena? Nataka niwe huru kabisa. Niishi maisha mengine tofauti.
Na yule mwenzio ambaye alishindwa masharti ilikuwaje? Mpaka sasa hivi yupo vipi? Ushai kumuona?
Nilisikia yule alienda zake Zanzibar, lakini maisha yake mazuri kuliko hata kwangu nilivyosikia tu. Maana nilikuwa nifuatilia, ambia vipi yupo, ambia mbona fresh, ana bodaboda mbili yule anafanya kazi na banda la chips amefungua kule. Wakawa wananiambia, anasema da basi kawa sina jinsi. Afu yeye naye alipata labda alipata taarifa yangu mimi ya kunifuata, kwa sababu nilivyomkataga kipindi kile na yeye hakunifuataga tena, na sio rafiki yangu tena. Na tukutana box moja, box hili, box hili hapa.
Unalala?
Box moja yani kule shimoni kule kuna sehemu wanaaga wale, yani unakuta usiku una nafasi yako umeiweka, mtu aigusa anajua ya fulani. Yani kuna vibamsi fulani hivi, yani kama kuna baraza mkubwa mvua ikinyesha inaisha kule yafikiri, lakini una box lako unaliweka pale, ukifika tu unaangusha ile saa 12, saa 11 ndo watu wanaanza kufungua fungua pale, mwenyewe mnaamka sasa, mnaingia mtaani kutafuta maisha.
Hauhisi labda mwenzako naye amepambana kwa njia nyingine mpaka amepata hizo pesa huko Zanzibar?
Isio na maendeleo makubwa kama nilivyokuwa nao mimi, na maendeleo tu ya kawaida ambayo hata mtu wa kawaida anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo ndio maana akasema labda Mungu ndio alivyompangia kesi kumfuata kumpa msaada. Basi. Ila wale na wenyewe marafiki zangu wote ndio kwa nimewasaliti wote, wenyewe walikuwa wanaweza kunisaidia tena. Kwa sababu hata nikipata mpaka mpigia vipi fresh na kwaje kwa baba bwana niko lakini maisha magumu, anakwambia poa bwana nitakucheki, nakata simu. Umeona? Kwa sababu si kuna kipindi kile mimi nilivyoambiwa vile na mimi nilifanya vile vile. Sikuleta roho ya huruma, lakini nilijua sitofanya maisha. Niendelee kuwa hivyo.
Haya, sasa hivi umejifunza na unasema umemrudia Mungu, yaani una hofu ya Mungu. Kila kitu unachokifanya lazima uombe sasa hivi. Unashauri nini au unamwambia nini labda huyo rafiki yako ambaye labda mwanzo ulimkataa kwa sababu tu ya masharti, lakini ulikuwa unamkubali, si ndio hivyo, kama rafiki? Na unamwambia nini labda wazazi kule nyumbani ambao wapo wamebakia huko, unawaambia nini sasa hivi kwa hiki kitu ambacho umekifanya miaka kadhaa hapo nyuma na umekaa nayo siri hii ndani ya moyo wako muda mrefu, imekuumiza mpaka leo hii sisi tumekufikia?
Anasema kama ikitokea labda wakajua mimi nimeomba msamaha mwenyewe. Naomba wanisamehe mimi ile kosa nilifanya mwenyewe, na kosa la mali zangu kupotea zote, nilizokuwa nayo magari nini kila kitu kikapotea, na biashara yangu kubwa miradi kibao ikapotea, ni kwa sababu ya kujenga kaburi la mama yangu. Nimevunja masharti. Kwa hiyo sina kitu, lakini nimerudia Mungu wangu sasa natafuta maisha mengine. Naomba tu anisamehe. Japokuwa sina, sijui kama nitawaona karibu, kwa sababu sidhani kama naweza kwenda karibu kuwaona. Labda nitachukua muda. Labda nitakuwa namuita mmoja mmoja, je nimuone huku kiwa na nini, nimuone huku afu baadaye mimi nitaenda kule. Kwa sababu na hofu, naona aibu.
Unaibu kwenda?
Ndio hivyo.
Utamani tena labda kwenda kumlilia, kumuomba radhi labda mama pale makaburini?
Sasa hapo ndo nikishakuwa nishatengeneza mazingira ya kuwa nimezoeleka tena, naweza nikaenda kule, labda nisishambuliwe, labda nisizulike, labda kwa sababu wakijua, hata wakija kujua. Kwa sababu nimeongea leo hilo neno. Wakija kujua labda ndo mimi naweza nikaenda pale. Kama hawajajua siwezi kwenda, naweza nikaenda kuomba, lakini kama hawajajua naweza nikaenda pale kuomba mimi mwenyewe. Na mpaka hapa mbona kana picha yangu namuomba msamaha, nisamehe hivi na hivi na hivi na hivi, anisamehe kama nilikosea. Nilikosea, sio kama nilikosea sana. Kwa sababu nilichokitaka sikukipata. Nilikipata afu kikapotea. Kwa hiyo si na yani
Unasema kama ulikipata au Kukosea, lakini kama umekosea sasa unatuweka utatani. Kwa mfano labda usingevunja hayo masharti, mpaka sasa hivi ungekuwa na hizo pesa, ungejutia au ungeomba msamaha kama huu unaomba sasa hivi?
Mimi ningekaa na siri labda mimi ndio labda nilimchoma mamangu mzazi na kaburi si nilijenga kule. Kwa hiyo ningekuwa na wasiwasi mimi hofu yangu ya hofu tu bana hizi pesa hizi. Itakuwa damu mama yangu niliyemuua, niliyemchoma. Ndio hofu yangu kwa nakaa mwenyewe na najiuliza labda hivyo. Hivyo.
Haya, nadhani tumemsikia kwa kiasi kikubwa sana Eriki vitu ambavyo amezungumza. Unaweza kuona ni vitu vya masiara kabisa, lakini ni vitu ambavyo vinatokea katika jamii zetu za Kiafrika. Unajua kila mmoja anapitia mambo mengi mengi, himradi tu maisha yake yakae sawa. Anafanya kila aina ya njia tofauti tofauti ili atoboe kimaisha na haishi kama watu wengine wanavyoishi. Unajua kila mmoja anaishi ndoto zile ambazo anazipambania, akiona watu wanaendesha magari, wana ofisi mzuri, kwa hiyo huwa wanatamani kufanya vitu kama hivyo kama watu wengine, lakini njia, kila mmoja anapitia njia tofauti tofauti. Kwa hiyo Eric amepitia hayo maisha, lakini mpaka ameamua kutoa hichi kitu, ni kitu ambacho kipo moyoni mwake, kimemhangaisha na amejutia na ameamua kutoa hii siri. Kwa hiyo hii ni Hard Movement, na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa Foxe TV.